Katika eneo bunge la Sabatia kwenye kaunti ya Vihiga inalilia haki kufuatia mauaji ya kinyama ya mwanao anayedaiwa kuuawa wiki chache zilizopita mikononi mwa mshukiwa anayedaiwa kuachiliwa kutoka jela hivi majuzi baada ya kutumika ama kutumikia kifungo cha miaka 3. Mwanahabari wetu Arnold Adidi ana uketo wa habari hiyo.
Richard Sandaji mwenye umri wa miaka 44 ambaye alikuwa akihudumu kama mwanachama wa nyumba kumi eneo hili la Kisatiru katika kaunti ya Vihiga anadaiwa kukumbana na mauti yake akiwa kazini kufuatia mzozo kati yake na mshukiwa aliyetambuliwa kama Elvis Andega. Mzozo huo ukihusishwa na uchunguzi kuhusu tukio la wizi ambapo mshukiwa anadaiwa kuhusika. Charity Sandaji ni mkewe marehemu.
Kuna wakati alikuja akatuibia hapa, na ikawa kuna siku moja akapatikana na overall yake. Wakati alikuwa ameshikwa, wakamuuliza ni either uamue wakuchome ama uende kwa madebe. Kijana akasema acha niende kwa madebe. Zile harakati yenye ilifaa akalie kwenye pikipiki wampeleke kwenye madebe, na kijana akatoroka. Na mume wangu kwa sababu alikuwa na shida ya mguu hangeweza kukimbia kumfuata. Alipotoweka hivyo na akatoweka kabisa, hiki kitendo kilikuja kutokea baadaye. Alikuwa amedungwa kisu kwenye mbavu na kwa mkono.
Licha ya familia hii kupiga ripoti katika kituo cha polisi, wanadai kuwa mchakato wa kutafuta haki umejikokota mno, huku wakiishi kwa hofu, kwani kufikia sasa mshukiwa hajakamatwa na wala hajulikani aliko.
Maombi yangu tu, I just want justice to take place. Watu wamekuwa tu sly, na huyo kijana alitembea hapa mpaka siku ile tulimzika.
Ni kitendo ambacho kimemshtua kila mtu kwa hii jamii, location, sublocation yetu yote. Na malilio yetu kwa serikali ni kwamba amani iweze kupatikana haraka iwezekanavyo.
Sio tu familia ya Richard bali eneo zima la Kisatiru. Hapa kukiwa kumeshuhudiwa ongezeko la visa vya utovu wa usalama. Tunatafuta majibu katika ofisi ya kamishna wa kaunti ya Vihiga Felix Watakila kuhusu hali hiyo.
Nimeamrisha DCI waendelee kufuatilia jambo hilo kwa ajili ya kuona kwamba huyu mhalifu Elvis Adeka anashikwa na anahukumiwa kwa mujibu wa sheria. Wale walifungwa hatimaye wamaliza vifungo zao na wakaachiliwa wakarejea makwao. Tumekuja kuthibitisha kwamba wengi hawajabadilika, they have never reformed, na tunaendelea kuwachunguza.
Uchunguzi unapoendelea, familia hii inatoa rai kwa vyombo vya usalama kutenda haki. Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.